Kameta Duchu Libasa Gay anawekwa chini, foul ya pili anafanyiwa na yule yule Amos Charles Kadikilo. Alimpanguza Siwa wakati anaondoka. Amos Charles Kadikilo akamwambia hakuna njia rahisi namna hiyo. Libasa Gay na Anse Ura akitokea pembeni. Maema anaweka ndani. Mpanzu! Elie Mpanzu Kibisawala anabinuka Sambasoti, anawaambia Simba hapa ni KMC, anawaambia hii kazi imeanza chini ya dakika 8. Alianza mpira ambao ulikuwa kama mashala hivi, akaanika tu nguo asijue la kufanya Amos Kadikilo, lakini ikawekwa ndani, kaenda kukaa pembeni kabisa kule, hakuwa na nafasi Yona Geoffrey Amos. Ismail Oliveira Ture Kante anawekwa chini, mwamuzi anasema ni fair challenge. Haya, kwa mara ya tatu sasa hiyo. Momanyi anamkamua mtu, inachea Momanyi, Matthew Momanyi Teges anainyamazisha KMC, anainyamazisha Dar es Salaam. Kijana kutoka Rock City ameinuka. Triple C Mwamba Lusaka, Chama kunako bench. Angalia mpira alivyoutupa Kante. Momanyi akachukua akamwekea Zabona, akamrejeshea, akatisha, akampangusa vizuri kweli kweli Rushenderek, kisha akasema chukua hiyo kasari kama nyepesi. Alikimbia vibaya kweli kweli Kibabage, lakini wapi. Huyo ndio Matthew Momanyi Tegis, ana level scoreboard kutoka KMC 1-1. Hiyo ndio KMC. Analalama kwamba alifanyiwa madhambi kwa fourth official. Haya, Libasa Gay yeye na mlinda mlango Yona Libasa! Oh! It's fantastic! Anamuinua Steve Barker akiwa na energy ya maana. Ni Libasa Gay, goli la 7 la msimu. Anaambia yote ni mambo ya Mungu, acha maneno, boli itapigwa hapa. Anaonekana Mangungu, hali kadhalika anaonekana pia CEO Zubeda, meno yote nje sasa. Alikontrol mali Libasa Gay, akamwambia Amos njoo, akamwambia chukua hiyo kama unaweza. Amos Yona akamwambia hapana, hii sasa ni ya viwango vya tofauti. Aliishia kulala chini mithili ya mtu anayepiga mbizi.